Kuna swala la sheria. Mfumo wetu wa sheria ni mfumo wa ajabu sana, mfumo ambao unatugawa, mfumo ambao hautendi haki kwa raia. Tumetoa mfano wa hali inavyokuwa kwenye vyombo vya dola na mahakama pia. Hapa Tanzania, chombo cha dola, serikali inamkamata raia mathalan kwa tuhuma, labda tuhuma ya mauaji. Wao wanamkamata kwa sababu wamemtuhumu kwamba huyu mtu amefanya mauaji au huyu mtu ni gaidi. Alafu wanakwenda naye mahakamani kufungua shtaka. Pale mahakamani wanaeleza kwamba mtu huyu tunamtuhumu kwa wizi, au mtu huyu tunamtuhumu kwa mauaji, au mtu huyu tunamtuhumu kwa mauaji. Halafu serikali hiyo hiyo ambayo imetamka kwamba inamtuhumu, imemkamata na inamtuhumu kwa mauaji, inaiambia mahakama, lakini hatuna ushahidi. Kwa hivyo tunaomba huyu mtu anyimwe dhamana, akae ndani gerezani, sisi tunaenda kutafuta ushahidi. Halafu mahakama Tanzania huwa inakubali yale maombi ya upande wa jamhuri, inamnyima yule mtu dhamana, yule mtu anakaa ndani. Sasa huyu mtu anakaa ndani, anakaa ndani siku moja, mwaka, anakaa mpaka miaka 10 au zaidi ya miaka 10. Serikali inadai kwamba inaenda kutafuta ushahidi. Wakati walipomkamata wamesema tumemkamata mtu huyu kwa sababu amefanya kosa fulani. Halafu wamempeleka mahakamani, wamesema hivyo kwamba huyu mtu tunamtuhumu kafanya kosa fulani. Halafu hawa hawa wanaambia mahakama kwamba hatuna ushahidi, na mahakama inawakubalia kwamba kweli hamna ushahidi, nendeni mkatafute ushahidi. Unaweza ukaangalia mfumo wa namna hii. Sasa haya ni masheria, ni sheria za ukandamizaji zilizopo, na sheria hizi ni sheria zilizorithiwa kutoka kwa wakoloni, kwa sababu kilichotokea ni kwamba wakoloni walipokuwa wanatutawala sisi, walikuwa wanatutawala, wanatukandamiza, lakini wanatukandamiza kwa mujibu wa sheria. Walikuwa wametunga sheria. Sisi tukafanya harakati za kupigania uhuru, tukapata nchi. Tulichotakiwa sisi ni kubadilisha ule mfumo wa sheria wa kikoloni. Lakini baada ya kuingia viongozi wetu wakashika madaraka na wenyewe sasa wakanogewa. Kwa hivyo na wenyewe sasa wanatumia ule mfumo wa koloni kuwakandamiza raia wenzao ambao ni Watanzania. Hili ni tatizo kubwa linaendelea. Tumeonyesha mfano hapa wa baadhi ya watu ambao wamekamatwa na serikali wakapelekwa mahakamani, halafu serikali ikaomba kwamba mahakama iwazuie wale watu, halafu wao wanakwenda kutafuta ushahidi. Tumeweka jedwali, na hii ningeomba nisome mwanzo mpaka mwisho ile idadi ya watu waliokamatwa. Hawa ni watu waliokamatwa mwaka 2013 na mpaka 2022, na mpaka leo watu wanaendelea kukamatwa na kupelekwa mahakamani. Jedwali hili linaonyesha shtaka na miaka aliyokaa gerezani. Waliokaa gerezani kwa muda wote huo ni hao wafuatao. Kuna Ali Uthman Rashid, huyu alikamatwa mwaka 2013. Kwa hivyo leo hii yuko gerezani miaka 11. Kuna Faraji Ali Rashid miaka 11 jela, Shabani Bakari Waziri, Musa Daudi Mtweve miaka 11, Haruna Musa Rugee miaka 11, Ali Khalid Sagalile miaka 11, Mwajuma Wendo miaka 10, Ramadhani Hassan miaka 10. Nirudi kidogo, huyu Mwajuma Wendo ni mwanamke, ana miaka 10 gerezani, na alikamatwa yeye na mume wake. Wamekuwa na nyumbani, wamekamata, wameweka nyumbani. Huyu na mume wake ni wasomi, wamekamatwa, leo hii wana miaka 10, serikali inatafuta ushahidi. Mwajuma Wendo, Ramadhani Hassan miaka 10, Isa Kontola miaka 10, Abubakari Tohaule miaka 10, Salum Musa Mnemba miaka 10, Busra Mohamed miaka 10, Bakari Saidi Bakari Mawazo miaka 9, Musa Hassan miaka 9, Hussein Ali miaka 9, Hamadi Musa miaka 9, Bakari Juma miaka 9, Athmani Hamis miaka 9, Abubakar miaka 9, Zahaki Rashid miaka 9, Chande Rashid miaka 9, Jihadi Gaibon miaka 9, Rashid Chande Rashid miaka 9, Jihadi Gaibon miaka 9, Rashid Othman miaka 9, Jafari Hassan miaka 9, Sadiki Shabani miaka 9, Ibrahim Abdallah miaka 9, Saidi Hamisi miaka 9, Mtulia Ali Ayubu miaka 10, Saidi Waziri miaka 9, Ali Hassan miaka 9, Shomari miaka 9, Khatib miaka 9, Isa Hassan miaka 9, Nurdin Salum miaka 9, Muhagama Hamadi miaka 9, Ahmed Yusuf miaka 9, Hamisi miaka 9, Hamisi miaka 9, Ali Juma miaka 9, Abdallah Hamisi Lupindo miaka 9, Abdallah Ismail miaka 9, Shaibu Saim miaka 9, Seif Ramadhani miaka 9, Hassan Abdallah miaka 9, Abdurrahman Said miaka 9, Abubakar Paul miaka 9, Abdallah Faki miaka 9, Abasi Ayubu miaka 9, Nasoro Saidi miaka 9, Rajab Salum miaka 9, Mohamed Ali miaka 9, Saidi Mwinchu miaka 9, Shafii Shaibu miaka 9, Talha miaka 9, Hassan Ali Kube miaka 9, Mohamed Hussein miaka 9, Omari Abdallah miaka 9, Rajabu Ulatule miaka 8, Hamisi Mohamed Usawa Simba miaka 8, Hamisi Ali miaka 8, Abdallah Bushiri miaka 8, Mohamed Hassan miaka 8, Saidi Abdallah Chaurembo miaka 8, Nasoro Mohamed miaka 8, Ali Mohamed Ulatule miaka 8, Fadhili Shabani miaka 8, Mnemo Saidi miaka 8, Ramadhani Hamisi miaka 8, Suleiman Abdallah miaka 8, Mohamed Hussein miaka 8, Rajabu Ali Mgambo miaka 8, Kulwa Othman miaka 8, Nyundo Humbe miaka 2, Isa Mohamed Mwayole miaka 2, Mkombozi Ali miaka 2, Hemed Saidi miaka 2, Hamza Salum miaka 2, Mohsin miaka 2, Talha miaka 2, Juma Hussein miaka 2, Abubakar miaka 2. Jumla ni watu 88. Hawa miongoni mwao wana miaka 11 wako gerezani. Na serikali inatafuta ushahidi. Yaani wamemkamata mtu wamempeleka mahakamani kwa tuhuma ya ugaidi, halafu wanatafuta ushahidi miaka 11. Ndugu zangu, hii ni makusudi, sio kwamba kuna tatizo hata kama katika mfumo wa sheria, lakini hii ni makusudi kabisa. Watu wanawashambuliwa na wanashambuliwa kwa dhulma, kwa sababu hawa watu 81 tuliotaja wote dini moja. Toka lini uhalifu ukawa unahusika na dini? Yaani majambazi wa dini moja. Utokee ujambazi inakuwa ni ishu ya wandengereko, yaani tunakamata majambazi wote wanakuwa wandengereko. Inawezekana? Haiwezekani. Hao watu wote watu wa dini moja wanakamatwa. Ni tatizo kubwa katika nchi hii. Tuna tatizo kubwa katika mfumo wa nchi yetu sisi, na hakuna sababu ya msingi ya kuwalenga Waislamu kuwafikisha hapo, sababu Waislamu ni watu wazuri, watu wakarimu, historia yao ni kubwa katika nchi hii, wamefanya mambo makubwa. Hao walioingia madarakani wameingia kwa kazi iliyofanywa na Waislamu, leo wamekuwa ni maadui. Kwa hivyo hii ni swala la usalama, swala la sheria, ambapo mfumo wetu wa sheria kama tunavyoona kwamba ni mfumo ambao usio Ridhisha kabisa. Kuna swala la usalama, hili nalo ni tatizo kubwa, lakini tatizo hili nalo pia linawagharimu watu wa tabaka la chini. Mwaka jana Shura ya Maimamu walitoa ripoti ya uchunguzi na ikazinduliwa katika hoteli moja pale City Garden, na vile alikwa vyombo vyote vya dola, idara ya usalama waliitwa, jeshi la polisi waliitwa, watu wa habari waliitwa, vyombo vyote vya serikali kuja kushuhudia ile ripoti, kwa sababu ilikuwa ni ripoti ambayo imekaa vizuri. Ilikuwa ni ripoti inaonyesha watu ambao wamepotezwa hapa nchini Tanzania, lakini wamepotezwa tarehe ngapi, wamepotea wapi, katika mazingira yapi. Ni document iliyokamilika. Sio hivyo tu, waliona watu zile familia za ambao ndugu zao wamepotezwa. Sasa ukiangalia kwenye ripoti kurasa karibuni nyingi kabisa, ukurasa wa 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 69.